Barani Ulaya wao wanaamini kuwa katika historia ya mpira duniani hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuchezea mpira kumshinda Ronaldinho Gaucho. Wanaamini ya kwamba Ronaldinho ndiyo kiumbe pekee aliyeweza kuufanya mpira jinsi anavyotaka na akiuamrisha mpira unamtii. Na kwa bahati mbaya, wadau wa soka na mashabiki wa soka barani Afrika wameingia katika mkumbo huo wa wazungu, lakini ukweli ni kuwa JJ Okocha kutoka hapa barani Afrika ndiyo mfalme wa kuchezea soka, mfalme wa udambwi. Alikuwa na uwezo wa kuufanya chochote mpira na mpira ukatii. Hivyo basi hata Ronaldinho Gaucho aliwahi kusema kuhusiana na uwezo wa JJ Okocha. Ronaldinho Gaucho alisema nini kuhusiana na uwezo wa JJ Okocha? Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii ambayo tunakwenda kuangaza historia ya JJ Okocha. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. JJ Okocha jina lake kamili anaitwa Augustine Azuka Okocha. Alizaliwa mnamo tarehe 4 Agasti mwaka wa 1973 pale Enugu nchini Nigeria. Anao kaka wawili, James pamoja na Emma, ambapo kaka zake walikuwa wachezaji wa soka miaka ya nyuma. Okocha alianza na yeye kucheza soka akiwa kijana mdogo, na alikuwa akicheza soka la mitaani. Akiwa bado kijana mdogo alikuwa mwenye kiwango sana na alikuwa akiwatesa sana vijana wenzake kutokana na ubora aliyokuwa nao. Hata katika mahojiano na BBC Sports, Okocha alisema kuwa, na nukuu, "Nakumbuka tulikuwa tukicheza kwa kuweka kitu chochote mtaani ambacho tunashindania, na kila tunapopata mpira basi tuliweza kuonyesha kiwango cha ajabu." Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya kwake JJ Okocha. Anasema kwamba kipindi yuko mdogo alikuwa akicheza mtaani na wenzake, lakini walikuwa wakiweka kitu cha kushindania, na wao timu yao ikipata mpira ilikuwa ikionyesha kiwango cha ajabu. Ilipofika mnamo mwaka wa 1990, Okocha alipata fursa ya kujiunga na klabu ya Enugu Rangers ya pale pale nchini Nigeria, na wakati huo Okocha alikuwa ndio anachipukia katika soka. Aliweza kuonyesha kiwango bora katika klabu hiyo ya Enugu Rangers, kitu ambacho kikamfanya kuwa maarufu na baadhi ya mashabiki kuwa wanahudhuria kila mechi za Rangers kutokana na burudani ambayo alikuwa akiitoa JJ Okocha. Okocha, tukio kubwa ambalo hatalisahau ni lile aliyocheza mechi dhidi ya klabu ya BCC Lions ambapo alifunga goli zuri na aliweza kumfunga kipa bora wa Nigeria kipindi hicho aliyefahamika kwa jina la William Okpara. Okocha anaeleza kuwa baada ya mechi hiyo kuweza kutamatika, afisa wa michezo wa serikali ya Nigeria alimfuata na kumpongeza kwa kiwango chake alichoweza kukionyesha, kwa sababu alionyesha kiwango bora kweli kweli. Mwaka huo huo wa 1990, Okocha alienda nchini Ujerumani. Alikuwa amepata likizo kidogo. Huko alikwenda kutazama soka na kula bata kidogo. Alikutana na rafiki yake aitwaye Binebi Numa. Alikuwa ni mchezaji wa ligi daraja la tatu pale nchini Ujerumani katika klabu ya Borussia Neunkirchen. Siku moja asubuhi, Okocha akiwa na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Numa walikuwa wakifanya mazoezi, na baadaye Numa akaondoka na Okocha moja kwa moja mpaka katika kambi ya klabu yao. Walipofika tu, Okocha alimuomba kocha wa klabu hiyo aweze kufanya nao mazoezi, ndipo kocha aliweza kukubali na Okocha akaingia kufanya mazoezi na klabu hiyo ya ligi daraja la tatu pale nchini Ujerumani. Watu waliteseka, watu waliumia kweli kweli katika mazoezi hayo, kwa sababu Okocha alionyesha kiwango bora. Alikuwa akiwafinya watu wawili mpaka watatu na kuonyesha kiwango ambacho ni cha kustaajabisha, kitu ambacho kocha wa klabu hiyo akashangaa kutokana na uwezo wa Okocha, na ndipo kocha wa klabu hiyo akamwambia Okocha kuwa na kesho arudi tena kufanya mazoezi. Na Okocha alipoweza kuambiwa hivyo, kesho yake tena aliweza kurejea na baadaye akasajiliwa katika klabu hiyo. Hakukaa sana katika klabu hiyo, alikaa kwa mwaka mmoja tu, kisha akaenda kujiunga na timu ya FC Saarbrücken Ambapo alicheza kwa misimu miwili na baadaye klabu kutoka nchini Ujerumani inayofahamika kwa jina la Eintracht Frankfurt ikaweza kumsajili JJ Okocha. Ilikuwa ni mwaka wa 1992 ambapo alianza bara lake. Alikuwa ni mwenye kiwango kweli kweli katika klabu ya Frankfurt. Alimtesa sana golikipa wa klabu ya Bayern Munich. Hapa namzungumzia Oliver Kahn. Katika watu ambao walionja moto, katika watu ambao waliteseka kwa JJ Okocha ni Oliver Kahn. Na baadaye JJ Okocha aliweza kuondoka katika klabu ya Frankfurt akajiunga na klabu ya Royal Antwerp ya pale nchini Ubelgiji, kisha akahamia Fenerbahce ya pale nchini Uturuki ambapo alicheza kwa misimu minne na alishinda kombe la ligi kuu la pale nchini Uturuki. Ilipofika mwaka wa 1998, Okocha alijiunga na klabu ya PSG ya pale nchini Ufaransa ambapo alishinda kombe la Coupe de France mwaka huo huo 98 na kombe la ligi kuu mwaka wa 2000 akiwa na PSG. Na katika miaka hiyo hiyo ya 2000 Ronaldinho Gaucho aliweza kujiunga na klabu ya PSG ambapo akakutana na mwamba JJ Okocha. Kutokana na uwezo wa kwake JJ Okocha, Ronaldinho aliweza kukili kwa kinywa chake kuwa walipokuwa mazoezini, ukifika wakati wa kuchezea mpira, wachezaji wote walikuwa wakimshangaa JJ Okocha jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, mpaka yeye mwenyewe alikuwa akimtazama JJ Okocha kulingana na uwezo wake. Mpaka hapo utaona ya kwamba kuna baadhi ya vitu Ronaldinho aliweza kuviba kutoka kwa mwamba JJ Okocha. Ulipofika mwaka wa 2002, JJ Okocha alienda pale nchini England akacheza katika klabu ya Bolton na kisha baadaye akaweza kuondoka katika klabu hiyo akatimukia Qatar, akacheza Qatar na baadaye akarejea nchini England ambapo alicheza katika klabu ya Hull City na mwisho wa siku akaamua kustaafu soka. Lakini pia JJ Okocha alicheza katika timu ya taifa ya Nigeria kuanzia mnamo mwaka wa 1993 hadi 2006. Akiwa katika vilabu alivyopita, Okocha alicheza jumla ya mechi 454 na kufunga magoli 89. Na katika upande wa timu ya taifa aliweza kucheza mechi 74 na kufunga magoli 14. Mafanikio makubwa akiwa katika timu yake ya taifa, JJ Okocha alishinda AFCON mnamo mwaka wa 1904 na mwaka wa 2000 walikosa AFCON kwa maana walicheza fainali, na katika shingo yake anazo medali tatu za mshindi wa tatu wa AFCON, kwa maana kwamba ni mwamba ambaye alipata mafanikio makubwa katika timu yake ya taifa ya Nigeria. Katika maisha yake binafsi, Okocha ana mke anaitwa Nkechi na wamebarikiwa kupata watoto wawili, wa kike na wa kiume. Je, mtazamaji wa Best TV, unahisi kati ya Ronaldinho Gaucho na JJ Okocha nani ni mfalme wa kuchezea soka duniani, mfalme wa skills, mfalme wa ufundi, mtu ambaye mpira ulikuwa ukimtii? Niandikie hapo katika sehemu ya comments, na mimi naweka nukta katika makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.